Katika malegend wa BSS na mimi nimo. Sababu katika misingi moja kati ya misingi ya hip hop ni kujigamba. Lunya ni blaza. Kwa hii last season kama ikatokea sijapita, siwezi kufanya tena BSS. Hata nikitaka kutoa ngoma namtumia blaza, vipi hiyo ngoma, tunashauriana, bwana mdogo wangu hapa hivi na hivi. Sime umbo kodongo, hacha nipende chini. Watoto wananipenda balaa, nagawa pipi. Bongo ndo nchi inaonyesha ustaa ulipi. Bora dadangu mama ntilie star shishi.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Nyonta TV, tupo mtaani leo, tumekuja kumfata moja ya msanii wa mziki wa hip hop. Jamaa anafanya poa sana na nimetamani nikuletee mbele yako leo upate kumfahamu ni nani, amefanya mabala gani kwenye industry. Yako mengi sana, tunaenda kupiga naye story siku ya leo. Kaa hapo hapo, chini kuna alama ya kengele, subscribe Nyonta TV ili uwe wa kwanza kupata vitu vyote tunavyo upload hapa, yani unakuwa wa kwanza, taarifa zetu za uhakika unazipata. Bwana mwana vipi?
Eh bwana poa, inakuwaje?
Fresh kama kaa.
Fresh mwanangu.
Bwana, wapo Watanzania ambao ni mara yao ya kwanza wanakuona hapa Nyonta TV ama wamewahi kukuona wanakufananisha. Unaweza ukajitambulisha, unaitwa nani?
Bwana mimi kwa majina kwenye pasipoti ni Salum Charles Mipawa, ila kwa majina ya kutafutia ugali naitwa Boisan Jogoo, wengi wanapenda kuniita Jogoo wa Kishua.
Jamaa anaitwa Boisan Jogoo, wengi wanapenda kumuita Boisan wa Kishua, si ndio?
Jogoo wa Kishua.
Ilikuwaje mwanangu ukajiita Jogoo?
Bwana mpaka kuja kujiita Jogoo nadhani kidogo ni story ndefu kidogo, ila tunaweza tukafanya kiufupi kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa Jogoo shughuli yake. Jogoo unaelewa shughuli yake. Ana nani hapa na nani hapa. Kwa hiyo Jogoo ni mlinzi, Jogoo ni mtawala, Jogoo ni kila kitu. Nimejiita Jogoo kwa maana mteteo unajua ni mama nyumbani. Jogoo ina maana mimi ni mtawala. Kwa kizazi hichi hapa naona kabisa mimi ni mtawala na kuja kuteka soko la rap industry.
Jogoo una rap, imekuwaje mara ya kwanza unajigundua sasa kwamba Boisan naweza kuimba, yes naweza kurap, ilikuwaje na ilikuwa ni lini?
Mara ya kwanza mimi nimeanza muda kidogo. Nadhani kuanzia form 2, form 3 hivi. Nilikuwa napenda sana kurap ngoma za watu. Afu sikujua kama na talent, mimi nilikuwa nafanya tu nafanya. Sasa watu wananiambia mwanangu una kitu unaweza ukafanya, una kitu unaweza ukafanya. Umeona? Kwa hiyo nikawa naandika kidogo, najaribu jaribu, nashindwa, ila mara nyingi nilikuwa natumia nyimbo za watu wasanii ambao wamenitangulia katika hii game. Wengi wameniinspire mpaka sasa hivi niko hapa.
Msanii gani ambaye wakati hujaanza kufanya mziki wa rap ulikuwa ukiangalia kazi zake, jamaa alikuwa anakunyanyua, yani mizuka fulani hivi napanda, afu unasema da, one day nikija kupata tobo mimi nataka niwe kama mshikaji?
Da, bwana kwa kipindi kile nilikuwa namwangalia sana da RIP Zizi, Godzilla. Godzilla nilikuwa namwangalia sana kwa kipindi kile, naona kabisa ujamaa najiona mimi kabisa, kwa sababu Godzilla kuna unyama fulani alikuwa anaufanya, afu mimi mwenyewe niko mtaani, ila kabisa naona unyama ambao anaufanya ujamaa najiona mimi kabisa.
Ngoma ya kwanza umeandika, uliandika ngoma gani ya kwanza kabisa unasema hapo ulimwaga wino alafu ukapeleka kwa washikaji, ilikuwa ni ngoma gani?
Ngoma ya kwanza kabisa naandika ilikuwa tu ni za kujifurahisha ile school, unajua ile umeona mtoto mzuri kidogo unamwandikia, lakini ilikuwa haijakaa katika mpangilio. Ila kwa mara ya kwanza kabisa naona nimeandika ngoma, naona kabisa kweli hapa hata naweza nikampa mtu tukafanya kitu. Ngoma yangu inaitwa Lango.
Lango ulipoipeleka kwa washikaji walisemaje?
Bwana ile Lango kiukweli, sababu hakuna kitu ambacho kinapendwa na kila mtu. Ila Lango watu wengi sana wameipenda tofauti na ambao wameona haifai, lakini sehemu ambazo wameona kama nafanya kuna makosa makosa kidogo, wananiambia. Uzuri washikaji wangu mimi wananiambia ukweli, bwana fanyia, utafanyia kazi hapa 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 na hapa, unaweza ukaenda mjini.
Kwa nini Lango? Kwa nini ziko ngoma nyingi sana? Kwa nini uliandika Lango?
Da, ile Lango ilikuja kama idea tu studio. Umeona? Unajua studio kuna vibe. Umeona? Studio kuna vibe, afu tumetoka kuangalia animation ile picha ya Lango muda sio mwingi, mara producer wangu ka play beat, akili kanijia ile ile Lango. Kwa hiyo nikawa kila nikitaka kupita melody zangu inanijia ile Lango. Basi nikaona sio swala, tukamaliza ikawa Lango.
Hebu jaribu kupita mistari kadhaa ya Lango.
Wanasema sema tinafanya ni wekani simple angefanya wao. Always the best wapa mi wakifanya midingi kwa mama yao. Maneno ya chuki si yao free, wapige puli nipige bao. Jangwani kutoka ni rahisi, ajabu simba kufana mbao. Pupa kama juni mweleka na mikono juu mwendo wa mateka. Nachana manyuzi wakinyegeka so unitishe ukichana mkeka. Sime umbo kodongo, hacha nipende chini. Weso bibi shamba asa kivipi upigwe mpini. Ukizikuta pesa leta ila ni zangu mimi.
Ila kama mchele sepe nao wajua makini wamenikosa, you can stop, wamelocha wanaogopa moto mkali nikotoka moshi ni gari kisha moka. Usicheze na dudu toto litakung'ata, bora ucheke na bubu ionekane ushadata. Biashara ngumu sasa wauza papa choo cha kike mnauza nyama kwa marasa. Boisanjogo jogo akishua stambai siringi. Bwana
Eh bwana, mshikaji ni wa moto sana. Yaani jamaa anapita yani oa, eh bwana ni wa moto sana. Kwanza kipaji unacho mshikaji. Yaani unavyopita hivi mpaka anasema kweli wewe ni wa moto, alafu dakika za mwisho ni ile Mungu mwenyewe. Tuje kwenye issue ya BSS. Nimekuona mara kadhaa kwenye BSS na mtazamaji anaweza kawa na kufananisha. BSS umeshiriki mara ngapi?
Bwana BSS nimeshiriki karibu mara 6 mara 7. Umeona, yani naweza kusema katika malegend wa BSS na mimi nimo. Nimeshiriki season nyingi sana. Nyingi kama 6 7.
Na mafanikio ya kushiriki BSS katika season zote karibia 6 ama 7, nini kilichokuwa kinakukwamisha usiende mbali?
Kilichokuwa kinanikwamisha nisiende mbali kwa kipindi kile nashiriki mara ya kwanza, nilikuwa sijawa serious sana na muziki kutokana na mambo ya shule, majukumu hapa na pale. Kwa hiyo unakuta inakuja kufika usaili hujafanya mazoezi, unajua ulikuwa skuli nini, kwa hiyo inakuwa haufanyi kwa ubora ule unaotakiwa. Umeona? Ila misimu kama mitatu nyuma baada ya kuisha maliza shule, kwa hiyo nikawa nafanya perfect kutokana yani wanatangaza inaanza siku fulani, mimi niko free, kwa hiyo nilipata muda mwingi wa kujiandaa, nilifanya mazoezi ya kutosha, na ndio maana mpaka mkaniona nikafanya perfect kabisa.
Kuna msimu mmoja nimefanikiwa kukuona walikujaji majaji then ukawa umewajia juu. Ile ulipata kwa nini ilikuwa vile ukaenda ukamwambia bwana, na nukuu maneno yako ulisema kwamba baadhi ya misimu tumeshiriki sisi ni malegend hapa. Unafikiri ni nini kilikupa nguvu ya kuwajibu vile na nini kilitokea mpaka ukajibu vile?
Ile pale unajua vile vitu kuna muda paka unaweza ukahisi kama wamepanga. Sababu gani? Unaweza ukahisi kama wamepanga kwa sababu yani ukishakadiriwa tu pale wanashindwa kujua msimu huu umejipanga vipi. Kwa sababu msimu ulioisha ulifanya vibaya, basi hawataki kusikiliza msimu huu unafanya nini. Umeona? Unaanza mtu anakukatisha. Hebu ndugu mtangazaji mwenyewe unajua situation ya hata unaongea tu kawaida, mtu anakukatisha, una feel vipi? Kwa ndo ilikuwa vile mimi naanza kuimba sijafika popote pale kutokana na msimu ulioisha sikufanya vizuri na wananijua, basi akanikatisha. Ndo tempo ikawa juu, nikajikuta nimeongea maneno makali kidogo.
BSS imekuwa inaandaa wasanii katika nyanja mbalimbali. Vipi kuhusu season zinazofuata? Bado una malengo ya kushiriki BSS?
Kuhusu season zinazofuata sidhani sasa, sina uhakika sana, lakini nadhani nimejipangia bado msimu mmoja ambao ni last season. Mimi naita ni last season. Yaani msimu huu ambao utaanza sasa hivi. Nafanya mazoezi sana brother. Nafanya mazoezi sana brother kipindi hichi. Kwa hii last season kama ikatokea sijapita, siwezi kufanya tena BSS. Nitaendelea na harakati zangu nyingine za kawaida. Sifanyi tena. Msimu huu nisipopita, sifanyi tena. Ni last season.
Hapa karibuni nimepita kwenye picha zako, posti zako za Instagram, nimekuta umeposti picha ukiwa na mtu mzima Lunya. Unaweza ukatuambia ukaribu wako na Lunya, ama kuna kazi ipo studio umewahi kufanya na Lunya, ama kuna mipango yoyote? Nini kilichofanya kikawakutanisha kwa pamoja wewe na Lunya?
Bwana, so kwanza sio picha moja, ni picha nyingi tu na matukio tofauti tofauti. Nipo na Blaza Chamalo, Rashidi Lunya lile. Lunya ni blaza. Ni blaza, nikisema blaza I mean so blaza kuzaliwa naye tumbo moja, ila ni blaza ambaye tumekutana naye ukubwani, ana support kazi, anapenda harakati vijana ambao wanafanya, Lunya ana support. Kwa hiyo tulikutana somewhere, akaniona anafanya kitu, akaniambia mdogo wangu na kitu, ndo tulipoanza kufahamiana pale. Kwa hiyo ikawa hata nikitaka kutoa ngoma namtumia blaza, vipi hiyo ngoma, tunashauriana, bwana mdogo wangu hapa hivi na hivi, hivi na hivi. Kwa hiyo amekuwa ana mchango mkubwa sana katika sanaa yangu, ni mshauri mkubwa sana. Lunya ni kama blaza kwangu.
Sawa, mziki wa hip hop umekuwa unaonekana ni mziki fulani hivi wa kujigamba sana. Yaani nimesikiliza baadhi ya mistari yenu, huwa ni washikaji fulani ambao mnajigamba sana kwenye ile miziki. Nini asili ya hip hop? Watazamaji wanatamani kulifahamu hilo.
Kwanza hip hop ina nguzo zake. Umeona? Na katika nguzo za hip hop pia majigambo yapo. Umeona? Ndio maana unaona hata rap ya nje unakuta ngoma nyingi sana ni rap battle. Labda Senti anatoa, Eminem anajibu hivi, kwa sababu katika misingi, moja kati ya misingi ya hip hop ni kujigamba. Na hip hop inaturuhusu kujigamba, ipo katika nguzo za hip hop. Ndio maana yaani hip hop unaruhusiwa kufanya unachokiweza, mradi tu usikiuke taratibu za nchi na usitumie lugha chafu.
Hip hop inajigamba. Umewahi kumwandikia mchumba mkali Peace Kari wimbo wa hip hop?
Ah, bwana mimi wachumba nimwandikia sana. Nimwandikia sana. Na katika harakati zangu ujue katika movement za hapa na pale Unajikuta unaingia katika mapenzi, unatoka, unaingia, unatoka. Sasa kwa sisi watu wa club inatokea labda umeachwa au umempenda. Nishawahi kuandika nyimbo nyingi sana na kuna moja ambayo ni the best hiyo kabisa, sitoisahau katika maisha yangu.
Ilikuwaje hiyo the best ukaiandika na inaitwaje?
Hiyo the best niliandika, kuna mwanamke alitokea nikawa namuelewa, sema akanisumbua sumbua sana, umeona. Kwa kuna siku tukakutana somewhere katika pub, mimi nikaomba mic, umeona, nikaanza kuflow mistari afu namtaja jina lake. Basi kuanzia siku ile hajachomoa, hajapindua meza kabisa.
Siku hizi kuna tabia za wasanii kujichora tattoo wakipata wapenzi wapya. Hiyo nyinyi watu wa hip hop mnaichukulieje? Kwa sababu ime trend sana kwenye Bongo Fleva. Tunaona baadhi ya wasanii wa Bongo Fleva wakipata mahusiano mapya basi wanachora tattoo, then wakiachana wanafuta. Wewe hiyo ipoje kwa msanii wa hip hop na mziki wenu ulivyo? Umeniambia moja ya nguzo ya mziki wa hip hop ni kujigamba. Je, mwanamziki wa hip hop tutarajie ipo siku Boisan Jogoo atachora tattoo ya mchumba mkali?
Bwana, kwa kuchora tattoo ya mpenzi katika mwili wangu, hiyo sidhani haitotokea katika maisha yangu, lakini tattoo ya mwanamke katika mwili wangu lazima itakuwepo, kwa sababu mimi nimezaliwa na mwanamke, dada yangu ni mwanamke, bibi yangu ni mwanamke, na mwanamke ni nguzo, rais wetu ni mwanamke. Kwa tattoo ya mwanamke katika mwili wangu itakuwepo, lakini kuchora tattoo ya mpenzi haiwezekani, sababu mpenzi anakuja na kuondoka. Lakini mfano kama mama, mama yupo tu muda wote, mama yupo maisha yote, hata nikimchora leo, nikimchora kesho, mama yuko maisha yote, ila kumchora mpenzi sitoweza kabisa. Kabisa.
Umeshiriki misimu kadhaa ya BSS. Je, vipi mafanikio ulioweza kuyapata kwenye mziki wako wa kawaida? We mziki wako Boisan Jogoo sasa ni nani kwa kipindi hichi hapa na mtazamaji anayekutizama umefikia wapi?
Bwana, BSS japo sijafika mbali sana, lakini ina mchango mkubwa sana katika sanaa yangu. Sababu before, kabla sijaanza kushiriki mashindano yale pale, unaweza ukaachia ngoma YouTube, unakuta ngoma ina viewers 5, umeona, ina viewers 10. Kwa hiyo inakuwa watu hawakufahamu kwa karibu. Ila baada ya kuanza kushiriki, japo nikawa sifiki mbali sana, lakini nikawa naonekana. Kwa hiyo ikija naachia ngoma kwanza ikawa inafika viewers 1000, 2000 mpaka tunafika 7000. Alhamdulillah, Mungu ana bless, tunapata pata ma viewers huko.
Ipo sasa hivi wanasema kwamba baadhi ya wasanii hawapendani. Hiyo kwenye mziki wenu wa hip hop umewahi kumuomba mtu ngoma mfanye collaboration na akakukunjia?
Da, bwana, hii hapo hiyo zipo sana. Zipo sana ndugu yangu. Tena asante kwanza mtangazaji kwa swali zuri. Asante sana. Umeona kwa hapa Kidadaa kidogo underground tunapata shida sana. Kuanzia studio mpaka kwenye kuomba collaboration. Kwa baadhi ya maproducer, sio wote, baadhi ya maproducer. Unajua sisi underground ndio tunalipa studio hela. Unaweza ukanunua umeme, umeona? Imefika session yako akaja msanii mkubwa vile vile akafanya usifanye. Umeona? Sasa kwenye masuala ya collaboration mara nyingi tuseme tu soko zima la industry kwa hapa Bongo limetekwa sana watu wa kaskazini. Yaani kuna sometime moja mpaka unaweza ukabadilisha, ukatamani ubadilishe uwe labda Mchaga, uwe Mmachame. Sababu wewe unaweza unamfuata mtu kuomba collaboration mpaka ufahamiane na mtu wa kaskazini. Tofauti napo ufanyi. Yaani mpaka kuna muda tunakata tamaa, unaona da, sasa hii game ni ya kaskazini, hizi media za kaskazini, mpaka tunachoka kabisa. Unajua mtu una give up, unaona da, hii game vipi tena?
Sasa hivi Boisan Jogoo, mtu anaweza akakupata au akapata baadhi ya kazi zako, anaweza akazipata wapi na wapi? Maana tunaona mziki sasa hivi watu wako wanaachia extended playlist, wanaachia album, wanaziweka kwenye platform mbalimbali kama vile Boomplay, Audiomack, iTunes. Boisan Jogoo wanampata wapi watu wakitaka kupata kazi zako?
Bwana, Boisan Jogoo yupo kwenye all digital platform, ngoma zangu ziko pale, umeona. Ukiingia kwa DJ Mwanga kuna ngoma zangu. Ukitaka kuniona mimi mwenyewe labda kubadilishana mawili matatu, niko Instagram pale Boisan_Jogoo, yani BOISAN_Jogoo, Boisan Jogoo, unanifollow pale, tunaanza tuna share mawili matatu.
Boisan Jogoo unamfollow pale then mnazungumza. Jamaa yuko open sana kama alivyosema kwamba mziki wao ni mziki fulani hivyo kujigamba bwana. Unataka madini wafuate hawa jamaa. Boisan, unafikiri kwamba kuna mtu mmoja anatamani asikie namna gani una flow sasa eh? Na kabla huja flow nikuulize swali moja la kichokozi kwamba kuna ngoma moja ambayo unahisi ni ngoma gani iliwahi kukufanya mpaka leo unaitwa Boisan, ama ukipata kipaza sauti sehemu zenye vibe na watu wengi unajua bisa bwana, ngoma fulani hivi nikiruka nayo hapa bwana, watu wote lazima wanyanyuke.
Bwana, mimi mpaka leo naitwa Boisan. Nadhani unajua sun ni nini? Sun ni jua, Jua linaonekana pande zote za dunia. Umeona? Kwa hiyo mimi ni kama kuswitch pale ikawa BOISAN, na maana ni mtoto wa kiume ambaye ni mfano wa jua. Naonekana kila sehemu, na mimi mstari wangu wote ule hata nikifanya makuzi sina mstari mbovu. Wenyewe wanajua, wananifahamu, wanaelewa. Sina kazi mbovu na nikifanya nafanya kweli.
Hebu tupigie sasa, tupigie hapa mstari mikali mikali, pita nayo hapa afu mtazamaji apate kuiona, alafu tuhakikishe kama kweli hiyo BOISAN ni BOISAN kweli ama BOISAN watu mnajivimbia tu afu uwezo hamna kitu.
Ha. It's BOISAN Jogoo. Jogoo akishua. Ha. Nakuona kama tunda mama la kuvutia, moyo wangu koti mam, ndio maana umenivutia. Kaungeweza kufahamu kifuani navumia, hakika usingekubali nizidi kutanga njia. Nimeandaa mikakati pindi nitapokupata, nihakikishe unaishi safi bila hofu wala utata. Sitaki bifu na masaki pale utapokutaka, teka ulinzi paka night kamsanii na BASATA. Sitotaka mashoga kijinga mbatane nao, sio tata kaniacha ukafuata una hela zao, utakuwa umevunja ngao ya upendo juu yako, mtanyacha na mshangao, maana kuwa tabia yako. Si BOISAN. Ha. Nakupenda paka kufa na siwezi kukuacha. Ma ex wangu wote na waona taka taka. Ya nini hiyo mifupa? Mimi sio paka, nipe true love ma. Oh, na sio mashaka. It's BOISAN Jogoo wakishua. It's BOISAN Jogoo wakishua. It's BOISAN. Eh bwana, hii hapa ni based on true story. Based on true story. Baadhi ya matukio katika hii ngoma yamenikuta, mengine kidogo yamewakuta watu. Kwa hiyo ni kidogo Mpanda Katavi ndo mimi napotoka, nilipoona hakuna kazi kaja wazo la kuondoka. Kuhusu wazazi shetani alikatisha, kawa bifu mimi na wao tasalamu na wapita. Basi likaja wazo la mimi kwenda Dar, na ndo mwanzo nikifika siji wapi kwa kukaa, nikafungasha vilago nguo za kuvaa, sikumwaga mtu oh, nilitoroka jamaa. Mdogo mdogo paka station nikadandia chuma, na sijui mishe mishe nitokwenda kuifanya ili simu isiite laini nikaichoma, wakipiga bwani kose ndo akili ilinituma. Basi safari kaanza, nikafika Tabora, nikaona kwanza nitoe vichenchi nipate kula, nikaingia mfukoni ninunue nachotaka, nilichosikia sikuamini, nilihisi kudata, niliibiwa kila kitu, hakuona cha kuacha. Kwanzia hapo safari yote kawa ya utata, yani da changamoto za maisha BOISAN, yani da changamoto za maisha, yani da changamoto za maisha. Mungu sio Asumani, safari mwisho ikafika, na begi langu mgongoni, naona tuma picha picha, na katiza kitani, mishe kutafuta kichwani sina lamani zaidi ya hofu na kujuta, ile kupita pita katokea kwa viwanda, siku sita kenda kombata kazi ya kulinda, dalali akaniita, kazi zipo utasanda, ila huwezi pata kazi paka utoe kwanza mkwanja. Da, maisha ya bongo nimeshachoka, walimwengu sio watu, kuna siku nitakufa. Nyumbani hakika nimekumbuka, nisamee mama, sasa najuta kukutoroka, yani da changamoto za maisha BOISAN, yani da changamoto za maisha she. Nikapata goli la chips kule banana, marafiki wakanifilisi kukopa kopa kwa sana, nikahisi nimelogwa, haiwezekani maana kila kitu kinabuma au na bifu na Maulana. Nikajichanganya kwenye konda dala dala, bosi akanisa kama kuwa naficha sana hela, nikaona poa, nikaachana na gari lake, kapata biashara kuuza chupi za wanawake, ili ni boa. Siku nimepigwa nusu nife, jamaa akaniisi natembea na mke wake. Da, maisha ya bongo nimeshachoka, walimwengu sio watu, kuna siku nitakufa. Nyumbani hakika nimekumbuka, nisamee mama, sasa najuta kukutoroka, yani da si BOISAN Jogoo. Jogoo sure.
Eh bwana, jamani mkali sana. BOISAN, tumalizie hapa. Kuna uhakika wa haya mambo uliyoyaimba kwenye hii ngoma ambao ni kweli, story yako ya kweli kabisa, amani umechanganya na story za wana wengine?
Mi kidogo hapo zangu sio sana, ila hiyo za kuomba kazi na nini zimenikuta mimi, lakini hiyo kama mtu anatoka shamba anakuja mjini, umeona mambo kama anamtokea, yametokea watu wengi, afu hii ni mwanangu kabisa wa karibu, ni story yake, kwa nikachukua story ya mwanangu yalomkuta, nikachukua na yangu pia, nikawa kwa hii useme kwa karibia asilimia 98 ndio basic na ukweli.
Eh bwana, tumekuwa na wakati mzuri sana na BOISAN Jogoo. Mfollow hapo, subscribe kwenye YouTube channel yake BOISAN Jogoo Tanzania yuko hapo. Unaweza ukasubscribe then ukacomment ukashare, alafu msanii wetu afike mbali. Jamaa ana uwezo mkubwa sana. BOISAN, tumalize interview kwa kusema kwamba wako wa Tanzania wanakutazama sasa hivi. Nini cha kuambia na kufunga interview hii ya leo?
Bwana wa Tanzania, mimi naitwa BOISAN Jogoo, Jogoo Akishua. Bwana mimi ni Mtanzania mwenzenu, ni rap artist underground ambao ndo naanza harakati zangu za hip hop hizi. Naomba mnisupport, sina kazi nyingine zaidi ya muziki. Nisupportini ndo kazi yangu hiyo. Ngoma zangu ziko all digital platform. Wewe ingia tu pale, andika BOISAN Jogoo. Ngoma zinakuja pale, una support harakati, unajua? Naomba niwaage mashabiki zangu. Siwezi kuacha hivi hivi kwa sababu mnajua nawapenda, mnanipenda pia.
Yeah, it's Boisan. Stakiki we stakiki, uongo na umbea ulifanya ni sauziki, shei kuonekana kichaa kisau mziki, wanangu ni vichaa sasanzi shamtiti uone hau vipi shpapi kasau stiki, watoto wananipenda balaa nagawa pipi, bongo ndo nchi inaonyesha ustaa ulipi, bora dadangu mama ntilie star shishi. He, natema sumu kwa vina na muda sina kubishana na malapa makima na wachakaza kichina na watakasa kwa jina la Yesu Kristo mpaka ufikie malapa majina. No no, ushae kujiuliza kwa nini hautoki? Ushae kuona gani unapiga haitoki? Ushae kuwa na wana nao kunyima msosi, wanangu nuksi ni weusi baraka na mpoki. Hey, ena mgali stili low, mwanangu mdogo ni dogo janja bwangale low, na wa malapa na wanatalapa mtoa low, kakangu Lunya na ndo kiboko ya mabisho wote. Yote yangu inang'aa. Nitako chafu ngani imefubaa, ngoma zinaenda viral kwa maana zinaenda faa. Chuki ya nini? Nafasi uliopo ndo inakufaa. It's Boisan Jogoo sure.
Bwana ni Boisan Jogoo Kishua, hii ni Nyonta TV. Subscribe hapo unakuwa wa kwanza kupata content zetu zote tunazozi upload hapo. Wewe unakuwa wa kwanza mapema kabisa. Kuna alama ya kengele, una turn on all notifications. Boisan, tunashukuru sana bwana kwa kuwa na wakati mzuri sana.
Eh bwana.
Sisi ni Nyonta TV, wage wana Nyonta TV bwana.
Bwana, kwanza asanteni kwa kunifuata nilipo, najua mmetoka mbali kwa kunifuata sababu nakaa pembeni mwa mji kidogo. Nashukuru sana kwa hilo. Nadhani kwa sababu watu wanafuatilia Nyota TV wataniona kwa karibu na nahisi kupitia nyinyi mashavu yatakuja mengi tu. Asanteni sana, Mungu wa bless.
Asante sana bwana, sisi tunaheshimu sana harakati zako.
Asante ndugu zanguni.
Pamoja sana.